Tunamshukuru kwa kutuongoza katika mwezi wa Disemba.
Today is the last Sunday of the month,
Leo ni siku ya mwisho ya mwezi
and we are really grateful for everything that the Lord has done.
na tuko na shukurani kwa kila jambo ambalo Mungu ametenda.
In anything, God has spared life for us,
Kwa kila jambo Mungu ametuwekea uhai na tunashukuru.
and we are grateful. A lot of people are dead.
Watu wengi wamefariki.
You must have read a lot of news about people who died on road accidents.
Lazima umesoma habari nyingi za watu ambao wamekufa kwa ajali za barabarani.
You must have heard some who died in the hospital.
Lazima umesikia wengine wamekufia kwa mahospitali.
You must have heard some who died just in their sleep.
Hata kuna wengine umesikia wamekufa tu vile walivyolala.
You must have heard of some who committed suicide.
Na pia umesikia wengine ambao walijinyonga.
But you are alive.
Lakini wewe uko na uhai.
You have every reason to thank God.
Uko na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
You have every reason to appreciate the life that God has given you.
Uko na kila jambo ya kushukuru kwa uhai ambao Mungu amekupa.
So let everyone give a good shout to the Lord.
Kwa kila mmoja amsherehekee Bwana Yesu.
Give unto the Lord a good clap offering this morning because of his doings.
Mpigie Bwana shangwe. Mpigie Yesu makofi na mshangilie kwa matendo yake mema.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
I want us to continue building
Nataka tuendelee kujenga
in a subject that we have been studying for the last few weeks
kwa lile somo ambalo tumekuwa tukijifunza wiki ambazo zimepita
about the rewards of receiving servants of God.
kuhusu zawadi za kuwapokea watumishi wa Mungu.
And as we continue, I want to read again Matthew 10:40.
Na tukiendelea tunataka kusoma Mathayo 10 na mstari wa 40.
The Bible says, he who receives you receives me, and he who receives me receives him who sent me.
Biblia inasema ya kwamba anayenipokea umpokea aliyenituma.
Hallelujah.
Haleluya.
We have seen how people have reaped rewards for receiving servants of God.
Tumeona jinsi watu wamevuna zawadi za kuwapokea watumishi wa Mungu.
And this morning I want to pose a question to each one of us.
Na asubuhi ya leo nataka nirushe swali kwa kila mmoja wenu.
If this is how people have reaped rewards for receiving servants of God,
Kama hivi ndivyo watu wamepokea zawadi kwa kuwapokea watumishi wa Mungu,
how much more do we stand to gain or receive for receiving God himself?
ni kiasi gani ambacho tunangojea kupokea kwa kumpokea Mwenyezi Mungu?
It is greater.
Ni zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say, I stand to reap greater rewards
Ninasimama kuvuna zawadi kuu zaidi
To reap greater rewards.
if I receive God himself.
kama nitampokea Mungu mwenyewe.
In the book of John chapter number 1,
Kitabu cha Yohana mstari wa kifungu cha kwanza.
the Bible says Jesus came
Biblia inasema Yesu alikuja
for his own,
kwa watu wake
but his own rejected him.
na hao watu wake wakamkataa.
But as many as received him,
Na kama vile wengi walivyompokea,
to them gave he power to become sons of God.
na kwa wao aliwapa nguvu za kufanyika kuwa wana.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who received Jesus were given power to become sons of God just by receiving Jesus.
Waliompokea Yesu walipewa nguvu za kufanyika kuwa wana kwa kumpokea Yesu.
And by receiving, we mean believing
Na kwa kupokea tunamaanisha kuamini
and allowing him to dwell in us.
na kumkubalia akae ndani yetu.
Those who receive Jesus
Wale wanaompokea Yesu
and accommodate him within themselves,
na kumweka ndani yao
they stand to become children of God.
wanasimama kuwa wana wa Mungu.
And if children of God, sons of God.
Na kama ni wana wa Mungu ni watoto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And if sons of God, heirs of the kingdom of God.
Na kama ni wana wa Mungu ni warithi.
And heirs together with
Wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are talking about results of receiving God.
Tunanenea ya kwamba ni zawadi za kumpokea Yesu, matokeo ya
Matokeo, results. Today we are discussing results of receiving God Himself.
leo tunanenea kuhusu matokeo ya kumpokea Yesu mwenyewe.
And result number one, we have seen by receiving Jesus, we receive power to become sons of God.
Ya kwanza tumeona kwa kumpokea Yesu tunapokea nguvu ya kufanyika wana.
God gave Jesus,
Mungu alimpa Yesu,
yani alimpeana Yesu.
alimpeana
He gave Jesus to be savior of the world.
Yesu akuwe mkombozi wa ulimwengu.
So whoever receives that which God has sent,
Ndio kila mmoja atakayepokea hicho ambacho Mungu ametuma
they must change.
lazima wabadilike.
You cannot receive God and remain the same.
Huwezi mpokea Yesu na ukae jinsi ulivyokuwa.
You cannot accommodate God and be the same again.
Hauwezi pokea Yesu na ukae kwa ukawaida tu.
A lot must happen in your life.
Mambo mengi lazima yatendeke kwa maisha yako.
A lot must change in your life.
Mambo mengi lazima yabadilike kwa maisha yako.
And these are what we are calling results of receiving God.
Na haya ndiyo tunayoyaita matokeo ya kumpokea Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus was about to leave the earth,
Wakati Yesu alipokuwa karibu kutoka ulimwenguni,
he commissioned the disciples
aliwatuma watumwa wake
to go and preach the good news
waende wakahubiri neno la Mungu kwa ulimwengu, kwa kila binadamu,
to the world, to every creature. And whoever receives, that is a promise.
na atakayeipokea kuwa ni agano.
That is a promise that whoever believes
Hiyo ni agano. Atakayeamini
and receives Christ,
na apokee Yesu Kristo,
there will be tangible results in their lives.
kutakuwa na matokeo ya kuonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Their lives will not be ordinary lives,
Maisha yao hayatakuwa maisha ya kawaida,
because when they lay hands on the sick,
kwa maana watakapowaekelea wagonjwa mikono,
the sick will recover.
wagonjwa watapona.
When they rebuke demons,
Wakikemea mapepo,
demons will obey.
mapepo yatatii.
They will speak in new tongues.
Wataongea kwa ndimi mpya,
And when they handle snakes or serpents,
na wakati watashika nyoka,
the serpent will not hurt them.
hizo nyoka hazitawaumiza.
And if they take any poisonous substance,
Na hata kama watatumia vitu ambavyo vimewekwa sumu, hazitawaumiza.
it will not hurt them. Tell me what kind of a person that is.
Niambie, huyo ni mtu wa aina gani?
That is an extraordinary person.
Huyo ni mtu ambaye sio wa kawaida.
So you cannot receive God and live an ordinary life.
Huwezi mpokea Mungu na uishi maisha ya kawaida.
A person who casts out demons and they obey is an extraordinary person.
Mtu ambaye anakemea mapepo na yanatii, huyo sio mtu wa kawaida.
A person who handles a snake and it does not bite them is an extraordinary person.
Mtu ambaye anashika nyoka na zinakosa kumuuma, huyo sio mtu wa kawaida.
One time in the island of Malta, yani wakati mmoja katika kisiwa cha Melita, Paul was being taken to Rome,
Paul alikuwa amepelekwa Rome,
and their ship suffered wreck. It was beaten by the winds, by the storms.
na ziwa lao likagongwa na mawimbi,
And they landed in a particular island.
na wakajipata wamefika mahali ambapo,
And they dwelt in that island for some time.
na wakakaa kwa hicho kiziwa kwa muda mrefu.
Praise the name of God.
Haleluya.
And one day the Bible says, because it was a cold season,
Na siku moja Biblia inasema, kwa maana ulikuwa ni wakati wa baridi,
Apostle Paul was collecting firewoods so that they can make fire to warm themselves.
Paul alikuwa anasanya kuni ili watengeneze moto wapate joto.
But little did he know
Hakuwa anajua
that in the midst of the firewood, there was a serpent, and a Poisonous one for that matter.
hapo kwa kuni kulikuwa na nyoka, na moja yenye sumu,
And it is perceived that it might have bitten him.
na ingeweza kumuuma.
Inakisiwa labda ilimuuma.
Inakisiwa labda ilimuuma,
But when he saw the snake,
lakini wakati alipoiona hiyo nyoka
he shook it into the fire.
akaitingisa na ikaanguka kwa moto.
He shook it off his hand into the fire.
Akaitingisa kutoka kwa mkono wake ikaanguka kwa moto.
And when the dwellers of the island saw that,
Na wakati wale ambao walikuwa kwa kisiwa walimuona,
they said, this man can only be a god.
wakasema huyu mtu ni kama Mungu,
And they wanted to worship him because it was not ordinary for a man to handle such a serpent.
na walitaka kumwabudu, sababu maana haikuwa jambo la kawaida kwake kushika nyoka wa aina hiyo, na akaishi.
And he lives. Hallelujah.
Haleluya.
So when you have God with you,
Wewe ukiwa na Mungu ndani yako,
when you are joined with God,
wakati umeunganishwa na Mungu,
and the only way to be joined with God
na kwa njia tu ya kuunganishwa na Mungu ni kupitia kwa Yesu.
is through Jesus. Hallelujah. We saw that no one comes to the Father but through Jesus.
Haleluya. Tuliona hakuna mmoja akujaye kwa Baba lakini kupitia kwa Yesu.
So if you are joined with God
Kwa hivyo kama wewe umeunganishwa na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo,
through Christ, you cannot be an ordinary being.
huwezi kuwa mtu wa kawaida.
And if you are an extraordinary person,
Na kama wewe ni mtu ambao sio wa kawaida,
then it means one thing.
basi inamaanisha kitu kimoja.
Only the extraordinary can happen.
Mambo tu ambayo sio ya kawaida ndio yanaweza kutendekea.
An extraordinary person does extraordinary things.
Mtu ambaye sio wa kawaida anatenda mambo ambayo sio ya kawaida.
But on the contrary, an ordinary person does just the ordinary.
Na kwa mtu wa kawaida tu anafanya mambo ya kawaida.
So church, this morning as we continue studying,
Haya, asubuhi ya leo tukiendelea kusoma, nataka kumuonya kila mmoja atoke katika ukawaida.
I want to urge each one of us to come out of the ordinary. May you desire to come out of the ordinary.
Naomba utamani kutoka kwa ukawaida,
May you be discontented. Yani ukatae kutosheleka with ordinary life.
kataa kutosheleka kwa maisha ya kawaida.
You need to live a life that even when you audit yourself,
Unastahili kuishi maisha hata wewe mwenyewe ukiwa umeishika.
hallelujah, yani unapojichunguza wewe mwenyewe, you say, I mean, this is not ordinary.
Unapojichunguza mwenyewe unasema hii sio kawaida.
You need to live beyond your means.
Unastahili kuishi zaidi ya vile wewe unavyotaka.
The ordinary man, they are advised to live within their means.
Unajua watu wa kawaida tu wanashauriwa kuishi tu
Kulingana na kipato chao.
kulingana na kipato chao.
But us, we live beyond our means.
Nasi tunaishi zaidi ya kipato chetu.
Because we don't live by the ordinary.
Kwa maana hatuishi tu kwa kawaida.
We don't walk or live by the flesh.
Hatuishi wala kutembea katika mwili.
We don't live by sight.
Hatuishi tu kwa kuona.
But we live by faith.
Tunaishi kwa imani.
Through grace.
Kwa neema.
By grace we live.
Kwa neema tunaishi.
By grace we receive things.
Kwa neema tunapokea vitu.
By grace we live the life that we live.
Kwa neema tunaishi maisha ambayo tunaishi.
That even when we audit ourselves,
Hata sisi wenyewe tukiyashika
we get surprised by how we survive.
yanatushangaza kwa vile tunaendeleza maisha yetu.
Hallelujah. I don't know whether you have ever audited yourself.
Haleluya. Sijui kama wewe uliwahi chunguza maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And found that, I mean, your salary cannot keep you the life within the life that you are living.
Na ukaona hata mshahara wako hauwezi kukuweka kwa maisha ambayo unaishi.
That is what I am calling extraordinary living.
Hiyo ndio ninaiita kuishi kwa uto.
Now, because we have received power from God,
Na kwa maana sisi tumepokea nguvu kutoka kwa Mungu,
that power must manifest.
hizo nguvu lazima zionekane.
The power must change things.
Hizo nguvu lazima zibadilishe mambo.
That power must change satanic and unrighteous decisions.
Hizo nguvu lazima zibadilishe mambo yote ya kishetani, maamuzi ya kishetani yote.
Maamuzi ya kishetani, no. You know, there are decrees which are ungodly.
Unajua pia kuna maneno yalitamkwa ambayo sio ya kiungu.
But the Bible says that every unrighteous decree
Na Biblia inasema ya kwamba kila tamko ambalo sio la kiungu
shall be annulled.
litamalizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So you must learn how to annul every unrighteous decree.
Lazima ujifunze kumaliza kila neno ambalo sio la kiungu.
You must learn how to stop every ungodly thing coming your way.
Lazima ujifunze kusimamisha kila vitu ambavyo sio vya kiungu ambavyo vinakuja upande wako.
You must learn to stop everything that is moving against you.
Unastahili kujifunza kusimamisha kila jambo ambalo liko kinyume chako.
And for you to do this, you must be extraordinary.
Na kwako kufanya hivyo lazima ukuwe mtu ambaye sio wa kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible in the book of Hebrews chapter number 13 and verse 2.
Kitabu cha Waebrania kifungu cha 13 na mstari wa 2.
I will read 1 and 2.
Nitasoma 1 na 2.
Let brotherly love continue. Be not forgetful to entertain strangers, for thereby some have entertained angels unawares. Glory be to God. Hebrews 13 and verse 1 and 2. I glorify the God because of his word. Hallelujah. Thank you, Jesus. Somebody say thank you, Jesus, as we wait to I also read in Swahili in Jesus' name. Hallelujah. If you have a Swahili Bible, you can also help us. Hebrews 13 and 1 and 2. Are you there? Let brotherly love continue.
Waebrania 13.
1 and 2.
Upendano wa ndugu na hudumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Hallelujah.
Haleluya.
Be not forgetful to entertain strangers.
Usisahau kuwakaribisha wandugu wageni.
Again, for thereby some have entertained angels unawares.
Kwa wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Some have received angels unawares.
Wengine wamepokea malaika pasipo kujua.
Hallelujah.
Haleluya.
In the Bible, there are a lot of angelic ministries and encounters.
Kwa Biblia kuna mambo mengi ya malaika,
Kutembelewa na malaika.
ya kutembelewa na malaika pasipo kujua.
Anyone in the Bible who ever was visited by an angel and they received the angel of God,
Wengi kwa Biblia waliotembelewa na malaika na wakawapokea,
their lives have never remained the same.
maisha yao hayakubakia vile yalivyokuwa.
Go and search your Bible
Enda utizame kwa Biblia yako na utaona
and you will see anyone who was visited by the angel of God
yeyote aliyetembelewa na malaika wa Mungu na wakawapokea,
and they received them, their lives have not remained the same.
maisha yao hayakubaki vile.
And in that conjunction, I want us to read again from the book of Genesis chapter number 18.
Na kwa hilo nataka tusome kutoka kitabu cha Mwanzo,
Mwanzo 18, from verse 1.
Mwanzo 18 mstari wa kwanza.
I love the story of Abraham from the beginning to the end.
Napenda historia ya Ibrahimu kutoka mwanzo hadi mwisho.
Let me tell you what, church,
Wacha nikwambie kitu kanisa.
the Bible we read
Biblia ambayo tunaisoma
talks about the story of Abraham.
inaongelelea historia ya Ibrahimu.
Do you know that?
Unajua hivyo?
Abraham was given a very powerful name.
Ibrahimu alipewa jina lenye nguvu.
That everyone, all the world, all the nations
Kila mmoja na mataifa yote
would be blessed through that name.
watabarikiwa kupitia kwa jina lake.
So the Bible is about the story of Abraham.
Kwa hivyo Biblia ni kuhusu historia ya Ibrahimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you have never heard this before,
Labda haujawahi sikia hili,
but I am breaking the news to you.
lakini siku ya leo tunakwambia hili.
Be deep in the spirit, and you will understand what I am saying.
Kuwa ndani ya roho na utaelewa jinsi mtumishi anavyosema.
Verse number 1, and the subheading of my Bible is Heavenly Visitors.
Mstari wa kwanza na kichwa cha Biblia yake ni
Wageni wa kimbinguni.
wageni wa kimbinguni.
And the Hebrews has reminded us
Na Waebrania imetukumbusha
not to get weary of entertaining strangers.
tusichoke kuwakaribisha wageni.
Hallelujah.
Haleluya.
Because some
Kwa maana wengine
have entertained angels.
wamekaribisha wageni malaika, wamepokea malaika pasipo kujua.
They have received angels unawares. So every time
Kwa hivyo kila wakati
a messenger comes and says they are messengers of God,
watumwa wanakuja na kusema wametumwa na Mungu.
be careful how you handle them.
Kuwa tu mwangalifu jinsi unavyo.
This is a very important lesson for us to learn.
Hili ni somo la maana sana kwetu kusoma.
This is a very important topic.
Hii ni mada ambayo ni ya maana sana.
And the Lord appeared unto him, that is Abraham, in the plains of Mamre. I am reading verse 1, chapter 18 of Genesis. And he sat in the tent door in the heat of the day.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni na pahema yake mchana wakati wa hari.
The Bible introduces this chapter that God indeed appeared to Abraham
Biblia inaanzisha kifungu hichi kwa pahali ambapo Mungu alimtokea Ibrahimu.
in the place where Abraham had pitched his tent
Mahali Ibrahimu alipokuwa ameheka hema lake na alikuwa anaishi.
and was living. The Bible says Abraham sat at the door of the tent
Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa ameketi katika kiingilio cha hema lake
in the heat of the day.
katika mchana.
And he lifted up his eyes and looked, lo, and lo, three men stood by him.
Akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake.
I want us to be deep while we read these scriptures.
Nataka tuwe ndani tunapoangalia.
As we interact with the reading of this day, I want you to come out of the ordinary Bible reading and enter into the Spirit so that you can understand what I am bringing to you.
Tunaposoma Biblia ya leo, nataka tutoke katika ukawaida na tuende katika hali ambayo sio ya kawaida.
This is not just a story we are reading.
Hii sio historia tu ambayo tunasoma,
It is revelation that God is giving us.
ni ufunuo ambao Mungu anatuletea.
The Bible says the Lord appeared to Abraham.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtokelezea Ibrahimu.
But when Abraham looked, he saw three men.
Na wakati Ibrahimu alipotazama akaona wanaume watatu.
I want you to open your eyes.
Nataka ufungue macho yako.
The Lord appears.
Mungu
Abraham.